Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nami pia kwa asubuhi hii na kulingana na muda tulionao, naelewa wewe una majukumu yako ya kazi, lakini pia ulikuwa na majukumu kwa asubuhi hii, lakini na sisi pia tuna majukumu mengine yanaendelea, lakini na hili lilikuwa la muhimu zaidi kuhudhuria, kwa sababu jambo hili linalotendeka ni jambo la kwanza katika manispaa yetu.
Na ongezeko la watu wanaokadiriwa kufikia watu 193,116 katika manispaa yetu.
Ni kweli kwamba
Hali hii wizara yetu iliona kuna umuhimu na sisi wenyewe hapa Singida tuliomba kwamba tupate mradi huu wa kati ambao utatuhudumia tukiwa tunasubiri mradi mkubwa, na mradi huu ambao leo hii tunatia saini na tutaanza ujenzi wake ni kwamba maji ambayo kiasi cha lita milioni 15,063,048 kwa siku ndio kiasi cha maji ambacho tunachozalisha tunachohitaji kwa maana ya matumizi yetu ya maji safi katika manispaa ya Singida. Lakini kama tunavyofahamu, asilimia 85 ya maji kwa maana ya lita milioni 15 kinazaliwa kama maji taka ambao upo duniani kote. Kwa hiyo asilimia 85 maji hayo yanazalishwa kama maji taka. Kwa hiyo kutoka lita milioni 15 ambazo ndio mahitaji yetu ya maji safi katika manispaa ya Singida, yanayozalishwa ni lita milioni 12,800,000 kwa siku. Na maji taka haya yasipodhibitiwa, kwamba tunanyonya kwenye majengo yetu tunaenda kumwaga porini ambayo haiwi salama, inaweza kusababishia shida kiafya. Na hii ndio sababu kubwa ya ujenzi wa mradi huu ambao leo tunautia saini. Na wakati manispaa ya Singida kama nilivyosema, tukisubiri mradi ule mkubwa, serikali yetu pendwa chini ya Mheshimiwa Rais kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan imetoa fedha shilingi bilioni 1,700,000,000 kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu leo tunautia saini, na lengo lake ni kuboresha afya za wakazi wa manispaa ya Singida. Na mradi huu utatekelezwa kwa muda wa miezi 10 kwa maana ya mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo leo tumetia saini, malipo ya awamu ya kwanza yakifanyika kwa mkandarasi ya asilimia 30 ni miezi 18, mradi huu tunategemea utakuwa umekamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa ujenzi wa mabwawa ya kutibu maji taka unatekelezwa na mkandarasi Penders Company Limited wakiwa pamoja na Nangai Engineering and Contractors Company Limited, wako katika joint venture, na utatekelezwa katika muda ambao nimesema wa mwaka mmoja na nusu. Na shughuli zitakazofanyika katika huu mradi ni ujenzi wa chujio la maji taka. Na chujio hili kwamba magari ya maji taka yakifika pale kwenye mabwawa, magari yanamwaga kwenye chujio. Lengo la chujio hili pia ni kuzuia taka ngumu kuingia kwenye mabwawa ya maji taka. Kwa hiyo ukimwaga pale, taka ngumu zinatolewa zinaenda kuchomwa pembeni, kwa sababu taka ngumu kwa kawaida zikiingia kwenye mabwawa zinasababisha maji taka yale kujitibu kiasili inakuwa ngumu. Kwa hiyo yanayotoka kule mwishoni yanakuwa hayana ubora. Na mheshimiwa mgeni rasmi, maji taka huwa yanapimwa, huwa tunapima, tuna maabara, na sasa hivi sisi Singida tuna maabara yetu iko nje hapa, ile jengo jeupe ndio maabara yetu ya hapa, inapima maji safi, lakini pia nani ya maji taka, mradi kukamilika, watakuwa wanapima na maji taka, na wapo vizuri, wana vifaa vya kutosha na wataalamu wa kutosha. Na baada ya chujio hilo tutakuwa na ujenzi wa mabwawa ya maji taka yenye urefu wa mita 50 na upana wa mita 25 na kina cha mita 4 kwenda chini. Tutakuwa na mabwawa matatu. Na vile vile zaidi ya hapo tutakuwa na ujenzi wa uzio wenye urefu wa mita 1200 kuzunguka mabwawa ya kutibu maji taka. Ujenzi wa maabara pia, tutakuwa na maabara pale ndogo ya kupima za maji taka. Tutakuwa na ujenzi wa ofisi na nyumba ya mlinzi, na tutakuwa na ujenzi wa barabara kuzunguka mabwawa. Barabara hiyo itakuwa na urefu wa mita 1200. Gharama za mradi, Mheshimiwa mgeni Wananchi wapatao 259,539, na hii ni matarajio au maoteo ya mpaka mwaka 2036, na utaboresha usafi wa mazingira kwa wananchi wa manispaa ya Singida. Utatoa fursa ya kilimo cha mboga mboga, matunda, miti, kwa kuwa maji yatakayotoka yatakuwa yanakidhi viwango. Yaani maji yakitibiwa mle yanajitibu yenyewe, yanayotoka kule mwisho yanatumika kwa shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo tutakuwa na mboga mboga za kutosha, tutakuwa na hizi nyanya chungu, bamia, biringanya na tu vile, wala tusiogope, ni vitu ambavyo vinatumika vizuri tu. Wengine ukiwaambia hivyo wanahofia hivi, anarudi nyuma, lakini mimi nimetoka Dodoma kule, mkisema mnazuia pale Swaswa Dodoma, kwa nyumba ya waziri mkuu chini, mzuie kilimo kinachotumia maji haya, mazao sokoni yanapungua pale Dodoma. Kwa hiyo tunatumia hayo, lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ukikamilika utatoa fursa pia hata ya mbolea. Tutapata mbolea ya kutosha kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo kuna wakati tunatakiwa tutoe ile mbolea mle iende ikatumike kwa ajili ya kilimo kuweza kuongeza rutuba kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo nayo ni fursa itakuwa nzuri sana, na ni mbolea nzuri, na aina hii ya mbolea ni mbolea isiyoisha kwa muda mfupi kwenye ukimwaga shambani. Kwa hiyo ukimwaga leo inakaa, unalima msimu huu, utalima msimu ujao, tofauti na mbolea zingine unaweka kila mwaka. Hiyo ni faida pia ya mabwawa haya. Kwa hiyo tujiandae kiuchumi. Tukikaa tukaacha, utashangaa watu wanatoka Dodoma, wanatoka mikoa mingine ambapo wana mabwawa, watakuja kuyatumia mabwawa haya, sisi tunayangalia. Alafu lingine kwamba kuna swala la ajira, ni faida ambazo tutakazozipata. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni maelezo kuhusiana na mradi huu wa maji taka, lakini kwa vile tumekutana na viongozi mbalimbali na wadau wengine, nisemee kidogo pia dakika moja kuhusiana na maji safi. Ndugu viongozi, maji safi sasa hivi katika manispaa yetu ya Singida, mahitaji kama nilivyosema ni lita milioni 15 kwa siku, ndio, na maji tunayozalisha ni lita milioni 10 kwa siku. Tuna upungufu pale kama wa lita milioni 5. Kuna juhudi tunaendelea nazo za muda mfupi. Kwa mfano saa hizi kule Makongo kuna kisima tunachimba tuongeze lita milioni 2, lakini zaidi ya hapo kwamba tunaishukuru chini ya Mheshimiwa mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, tuna mradi wa miji 28. Singida manispaa tuko kwenye loti namba 6, ambayo mradi wetu sisi unajumuisha manispaa ya Singida, Mugumu Serengeti, Chemba, Manyoni, Chamwino Ikulu pamoja na Kiomboi. Hiyo ndio loti namba 6. Miji hiyo loti namba 4 ya miji 6. Kwa hiyo katika miji hiyo niliyoitaja, sisi manispaa ya Singida tunaenda kujengewa matenki 4 mengine zaidi ya tulionayo. Tunaenda kuongezewa visima 9. Kwa hiyo tutatoka uzalishaji wa sasa wa lita wastani wa lita milioni 10 kwa siku, tutaelekea wastani wa lita milioni 34. Nani kama Samia? Kwa hiyo unaona tutakuwa tumevuka mahitaji ya lita milioni 15, tunaelekea lita milioni 34. Mradi huu unaosema unaenda kutekelezwa kwa miezi 24, miaka miwili. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaka nisemee hili pia wadau waelewe kuhusiana na maji safi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kujumuika nasi. Tunatambua kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa, lakini umetenga, na tunatambua kutoka hapa pia una jukumu lingine kwa wenzetu huko. Afya njema, na tuendelee kukushukuru kwa niaba ya watumishi wenzangu. Mmoja atazungumza baadaye kidogo mwishoni. Tunaomba tukutakie afya njema wewe, familia yako na watumishi wote wa mkuu wa mkoa. Asante sana.
Saini yale maeneo yale mengine saini moja moja, saini baadaye.
Sawa, yale muhimu.
Pia fanyeni yale maeneo muhimu.
Sawa. Sawa.
Mkoa nafasi na tunamshukuru Mungu kwa kuwepo hapa. Hapa tunaonyesha mfumo wa maji taka jinsi utakavyokuwa. Una sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza inaitwa aerobic pond. Hii ni sehemu baada ya maji taka kuchujwa yana okay. Baada ya maji taka kuchujwa ni sehemu hii yanachakatwa kwa awali, ambayo itakuwa na urefu ambao ni karibia mita 3 humu ardhini. Halafu baada ya hapo inakwenda sehemu ya pili ambayo ni sehemu ya pili, kutakuwa na mabwawa pia mawili ambayo yanaitwa facultative pond. Hapa maji yanachujwa na ule uchafu wote unabaki, halafu yale yanaelekezwa kwenye mabwawa haya huku ambayo tatu, lakini ni sehemu moja, sehemu ya tatu. Hapa maji yanachujwa, ambapo kunakuwa kumepandwa mimea mbalimbali humu kwenye mabwawa, ili yale maji yanayotoka nje ya pale yanakuwa ni maji safi. Kwa hiyo ile iliyokuwa naeleza hii yote tumeiweka hapa kuweza kuieleza kwa ufupi kwamba yale maji yanaingizwa hapa, yakishaingizwa hapa yanachakatwa kwa hatua ya kwanza na mabwawa haya mawili, alafu baada ya hapo yanaletwa hapa kwenye facultative ponds. Yakishamaliza, hii sehemu ya mwisho hapa ndio hii ambayo tunaita wetland, sehemu ambayo mabwawa ambayo yanawekewa miti kwa ajili ya uchujaji wa mwisho wa maji. Mchoro huu hapa najaribu tu kukuonyesha kwamba yale maji baada ya kuchujwa yatakuwa safi, kwa maana ya kwamba hii mimea kuna kazi inafanya biologically kuyafanya yale maji yanapotoka yawe masafi. Naomba kwa ufupi hayo yatoshe kusema kwamba kwa namna hii tutachukua maji taka yatachakatwa njia kwenye mabwawa yale na mwisho maji ambayo yatawasaidia wananchi kuweza kupata maji ya kukuzia kama mboga, kama alivyosema mkurugenzi, kukuzia mboga na mengine. Katika sehemu hii ya mwisho tunaweza tukaichukua mbolea hapa. Tukichukua mbolea hiyo inaweza kutumika kukuzia mimea sehemu nyingine. Kuna maeneo mengine kiuzoefu, mbolea ile ile inaweza ikachukuliwa ikatengeneza mkaa ukapunguza athari za mazingira kwa ajili itapunguza mambo ya ukataji miti na nini. Naomba kutoa maelezo, asante.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa nataka labda tupate uelewa kwanza, hili bwawa litakuwa linajengewa wapi, lakini na litachukua ukubwa wa eneo gani?
Kwa wastani mabwawa haya kama unavyoona yako 1, 2, 3, 4, na hapa sehemu ya mwisho itakuwa vibwawa 6. Kwa hiyo eneo linalochukua ni karibu ekari 1.5 mpaka 2, na linategemea linaitwa Manga. Tumeshaenda kuliona eneo linafaa. Mradi huu nafikiri utawasaidia Wanasingida. Asante.
Maji oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Singida, Mwenyekiti wa Bodi ya SUWASA wa SUWASA, Katibu wa Mapinduzi wa mkoa, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Mstahiki Meya wa manispaa yetu ya Singida, Waheshimiwa diwani wote mlioko hapa, wa bodi ya maji ya SUWASA, sisi zilizoko hapa, kandarasi wetu ambaye leo amesaini mkataba huu wa bwawa ya maji, viongozi, wajumbe wa kamati ya usalama mkoa na wilaya, watumishi wote wa SUWASA
Watumishi wote wa serikali mlioko hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumetoka kushuhudia tendo kubwa na muhimu sana la kuweka sahihi ujenzi wa mabwawa yetu ya maji taka, jambo ambalo kweli ni commitment kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kwa wananchi wetu wa Singida. Ningeomba kwa kweli tuchukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ameifanya kwa kutatenda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais kuonyesha kwamba yuko serious na mradi huu, ameamua kuanzia mwisho alafu aje mwanzo, sababu mfumo wa maji taka unaanzia nyumbani tunapozalisha maji. Baada ya hapo lazima yasafirishwe yaende mpaka sehemu ya mwisho ambayo yanafanyiwa treatment na kwenda kwa matumizi mengine, ili kuonyesha kwamba serikali iko serious na mradi huu hauwezi kukwama, kaamua kuanzia mwisho kwanza, ili kutoa uhakika kwamba hapa katikati ni kazi ndogo tu ya kuweza.
Kuwezesha kukutana leo hapa. Pili, washukuru wenyeji SUWASA kwa kunialika na ukaribisho mzuri katika hafla hii ya utiaji saini mkataba wa ujenzi mradi wa mabwawa ya kutibu maji taka katika manispaa yenye thamani ya shilingi bilioni 1.73. Mradi huu umegusa azma ya mkoa kuendeleza juhudi za utoaji wa huduma mbalimbali kupitia Wizara ya Maji kuhusiana na utunzaji wa mazingira kwenye maeneo yote ili kuwezesha kuboresha usafi wa mazingira na afya kwa wananchi wa manispaa ya Singida. Ndugu Mwenyekiti, shughuli hii ya utiaji saini mkataba huu wa ujenzi wa mabwawa ya kutibu maji taka katika manispaa yetu ni matokeo ya sera nzuri ya serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na ya uhakika. Natoa pongezi kwa SUWASA chini ya uongozi wa bodi kwa kubuni na hatimaye utekelezaji wa mradi huu muhimu kwa maendeleo ya Wanasingida. Ndugu Mwenyekiti wa bodi, SUWASA katika mipango yao wamedhamiria kuongeza, kuboresha huduma ya maji na kuendeleza utunzaji wa maji ili kukabiliana na ongezeko kubwa la mahitaji ya maji kwenye manispaa yetu. Ongezeko hili la maji litakiwa liende sambamba na uondoshaji wa maji taka ambayo husababisha athari za kiafya kwa wananchi yasipodhibitiwa. Ndugu Mwenyekiti wa bodi, natoa shukrani zangu za dhati kwa serikali kupitia Wizara ya Maji na jitihada kubwa zinazofanywa kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma za uhakika usambazaji maji na uondoshaji wa maji taka. Natoa wito kwa wadau mbalimbali kuendelea kuipatia ushirikiano SUWASA katika utekelezaji wa majukumu yake. Ndugu Mwenyekiti wa bodi, tuhakikishe kuwa tunasimamia vyema mkandarasi atakayetekeleza kazi hii ili ikamilike kwa wakati na kuzingatia thamani ya fedha anayopatiwa. Mwenyekiti wa bodi, natoa pongezi kubwa kwa uongozi wa manispaa ya Singida, hususan kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Singida Mjeshi Lupembe kwa ushirikiano mkubwa ambao wameipatia SUWASA katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa eneo la ujenzi wa mabwawa haya maji taka iliyopo eneo la Manga, kata ya Mtipa. Ushirikiano huu uendelezwe ili kazi ya ujenzi iweze kufanyika bila kuwa na kikwazo chochote. Ndugu Mwenyekiti wa bodi, ili SUWASA iendelee kuhudumia vizuri, hatuna budi kutimiza wajibu wetu kwa wadau kwa kutekeleza yafuatayo: Moja, kulipa ankara za maji kila mwezi bila kulala ili kuwezesha SUWASA kuhudumu gharama mbalimbali za uendeshaji matengenezo na sehemu ya uwekezaji. Mbili, kutunza vyanzo vya maji pamoja na miundombinu yote ya umma. Tatu, kutumia maji kwa uangalifu mkubwa. Nne, kutojihusisha na vitendo vya wizi wa maji, jambo ambalo linaongeza mzigo wa gharama kubwa kwa SUWASA na wateja wao. Tano, kufuata taratibu zilizowekwa wakati wa kuomba maunganisho ya maji. Ndugu Mwenyekiti wa bodi, nitumie nafasi hii pia kuagiza Mamlaka ya Maji ya Usafi wa Mazingira SUWASA kuweka mipango mkakati wa kuwa na mifumo ya ukusanyaji maji Wa kisasa ambao utakidhi mahitaji ya jamii. Aidha, niwaagize SUWASA kuhakikisha wanaongeza wigo wa mtandao wa huduma za maji hasa maeneo pembezoni za mji wetu wa Singida. Ndugu mwenyekiti wa bodi, baada ya kusema haya, nihitimishe salamu zangu kwa kusisitiza mradi huu na miradi mingine itakayotekelezwa kwa fedha za serikali ndani ya mkoa lazima iwe ya viwango vyenye thamani ya fedha ili kuhakikisha linatenda haki kwa Wanasingida wanaowahudumia. Kwa sababu tuko SUWASA, vizuri pia niseme, ninajua kuna mradi wa miji 28 ambao Singida kwenye loti namba 6, ambao mradi huu utaongeza maji katika mji wetu wa Singida mpaka kufika karibu lita milioni 35. Sisi tunahitaji lita milioni 15 kwa sasa, lakini naishukuru sana serikali, hasa serikali ya Samia kwa kutupa mradi huu katika miji 28, na mradi huu ni mkubwa ambao utaongeza uwezo wetu wa kuwa na maji mengi. Kama leo tunahitaji lita milioni 15 na tunaleta mradi ndani ya miaka miwili ijayo kwa lita milioni 35, maana yake tunaupa mji wa Singida maji hata kwa ajili ya vizazi vijavyo baada yetu. Nitumie nafasi hii sana kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kuwapongeza Wizara ya Maji, kuwapongeza watu wa SUWASA kwa kubuni miradi hii. Najua leo nimefungua na nimeona mkitia saini mradi huu wa kusafisha maji taka. Nilikuwa na tafakari, najua meneja wa SUWASA amesema tutapata maji, tutapata mbolea, lakini nadhani huko tunakwenda maji yale lazima tuanze kufikiria kwenda kuyatreat ili baadaye tuyarudishe kwenye mfumo wa maji ili tuongeze maji mengi zaidi. Ndio teknolojia ya sasa. Hakuna wenzetu huko duniani hawatupi maji. Maji yale basi tumepata matenki yanakusanywa pale, uchafu wote unaondolewa. Ilitakiwa sasa tufikiri yale yanayobaki chini ambayo ni maji safi, taka itakuwa imeondolewa, yawe treated, yakishakuwa treated yawe pumped, yarudi kwenye mfumo wetu wa maji ili kuongeza maji kwenye mji wa Singida. Najua watu wengine haiwaingii kichwani, lakini dunia huko duniani, mimi nitawapa mfano mji, nimekwenda mji ule wa Marekani, Washington DC, kuna mto unaitwa Potomac River. Potomac River ndio unatoa maji kwa ajili ya miji yote mitatu, Washington, Maryland na Virginia. Kinachotokea, maji yakishaenda nyumbani. Sasa wenzetu ukishatumia hakuna kubeba, kuna mfumo wa sewage system unachukua maji yote unarudisha Potomac River. Yakishafika Potomac River yanakuwa pumped, yanakwenda kwenye zile treatment, tunasema yanakuwa treated sasa kutoka mtoni. Yakishakuwa treated yanarudi kwenye kutumiwa tena. Kwa maana ya maji, hamna wakati maji yatapungua. Hii kila siku tunataka vyanzo vipya ni kwa sababu hatutumii tulicho nacho leo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tukiweza kutumia haya matenki haya mnayoona pale, si yako manne, tukatreat vizuri yale maji, maana yake leo tuna maji milioni 10, maana yake yale inaweza kuingiza maji milioni 8. Kwa hata kabla ya mradi tutakuwa na maji yanatosha Singida nzima. Ndiyo essence ya technology, ndio dunia inakwenda. Naomba wenzangu wa serikali, wenzangu watendaji, waanze kufikiria hivyo. Baada ya kusema haya, nirudie tena kuwashukuru kwa kuniita kuja ushuhuda wa mradi huu mkubwa ambao utabadilisha mandhari ya mji wetu wa Singida. Na baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Kidogo tu kuachia bwana, mimi utumishi wangu umekuwa ni miaka 36, lakini 34 yote nimeishi hapa Singida. Nimejenga kumalizia utumishi kuondoka na na niliporudi hapa basi SUWASA wakanipa heshima angalau kwa sababu
Ya maisha yote yamekuwa ni ndani ya maji. Kwa hiyo wakaipa zile heshima kusaidiana nao, na ndipo unapotuona tumefikia mpaka leo. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa, kazi yangu iliyoko na ni kukushukuru kwa ajili ya kuhudhuria sherehe hii ya utiaji wa saini mkataba wa mradi wa kutibu maji hapa katika manispaa ya Singida. Mheshimiwa, bahati mbaya umefika na muda mfupi, tungependa tukueleze mengi, lakini kama ulivyosema tokea mwanzo, tusingependa na sisi tuweze kumaliza tena muda wako na mchache ambao unao, ila kwa kifupi ningesema kama ulivyotuagiza, sisi kama SUWASA kwa kweli tutashirikiana na mkandarasi katika kuhakikisha kwamba mradi unajengwa kwa viwango na tena unajengwa kwa unamalizika kwa wakati kama tulivyosema kwenye mkataba. Kwa kweli tukizembea hapo tutakuwa tumeiangusha COA na tutakuwa tumeiaibisha wizara ambayo imetuamini na kutupa mradi huu. Ndugu watumishi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema anazo shughuli zingine za kufanya. Sio wakati wa kutoa hotuba, bali ni kwa kushukuru na kushukuru kwa maelezo aliyotoa na kushukuru kwa teknolojia uliyotupa, umetupakia, umetuweka darasani kabisa kwamba kwa pale tunapokwenda kwa sasa hivi, kwa kweli tunaanza kufikiria tena kutumia maji ambayo kutumia upya maji ambayo tumeshatumia majumbani na kuyatoa kuyapeleka kwenda kuyatibu. Sasa itafika kipindi kwa kweli, maanake sasa kama Singida ambayo ni maji yetu tunaathiriwa sana na matatizo ya taka. Kwa hiyo itafika wakati tutakosa tena vyanzo vingine, tutafikiria kuyatumia mbadala ambayo tutakuwa tunakwenda kuyatibu kwenye yale mabwawa ya maji taka. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na mawazo hayo, tuishi nayo, tuweze kuwaeleza hata watu wengine jamani, kwamba siku ikitokea kitu cha namna hii tusishangae, kwa sababu ya wenzetu ambao wameendelea ndio mambo ambayo wanayafanya sasa, na sisi tutakaa katika hizi hatua nani tunazo sasa hivi, nina imani tutafikia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nami nisikuchoshe na maneno mengi, naomba nikushukuru sana kwa muda.